Bishop akisimama hapa amesema Mheshimiwa Daktari George Koimburi Ndung'u. Wakati mimi nilifanyika kuwa daktari, Madam Dorcas ndiye alikuwa mgeni wa heshima pale Bible College ya Breakthrough International, na akatuhubiria vizuri sana. Na pahali tumetembea na hii familia, Your Excellency, na kupongeza. Ukweli umekuwa rafiki wangu, rafiki wa dhati. Sababu wakati nilianza kutafuta kiti ya hapa Juja, ulisimama na mimi na ukaniambia nisiwe muoga, na ukweli sijawahi nunua uoga. Jambo lingine, Your Excellency, nikawa na graduation ya mtoto wangu Shiro. Huyu mtoto wangu, simama mtoto wangu pale JKUAT. Your Excellency, uka grace that event, ukaja pale tukawa na wakati mzuri wa graduation, na hukusimamia hapo, umeendelea kutembea na mimi. Mtoto wangu akapata mme wakati wa kuletewa mahari, ulisimama kama mzee wa boma, na ukweli kabisa kijana wangu akajitwalia mke huyu kijana. Hukusimamia hapo, Your Excellency. Wakati nimekualika hapa Juja siku ya leo, umekuja. Mimi sina shaka ila kujua ya kwamba mbele iko sawa nikiwa na wewe. Na mimi umenifundisha mambo ya kusikiliza ground. Mimi ni mtu wa ground. Mimi husikiliza hawa raia vile wanavyosema. Hawa raia waliniambia mambo ya finance bill nisipitishe. Sikupitisha. Hawa raia wakanituma nisikubali ile bill ambayo ilikuja bunge ama pendekezo la kukutoa kwa kiti. Sikukubali kutoa. Na bado tunaendelea kukushikilia, Your Excellency. Na kama kuna mtu au wakaazi wa Juja wanajua ako na bidii na pia ako na hekima yake Mwenyezi Mungu, ni mimi, na ni juu ya kusikiliza ground. Your Excellency, kuna wakati tumetembea hapa wakati wa by election na nikawa ninawindwa sana, na wewe ulinisimama na mimi ukaniambia ndukenderio guoya, rugama kidete na nĩũgũcinda gĩtĩ. Kwaje jamaa mwingine ametembea na sisi hapa akisema ya kwamba we niwe njamba ya rũrĩrĩ, twarora rĩu harĩa tũkinyĩte tukona nĩ atigĩte gũtuĩka njamba ya rũrĩrĩ, tukona nĩ nda yake atwarire State House. Twĩna kĩeha, Your Excellency, tondũ niĩ rĩrĩa ndatindĩkĩrĩirio mwena ũcio nilikataa, na sasa wakaanza kunirushia mawe. Your Excellency, mambo ni mengi ambayo ninaweza ya tabiri nikiwa hapa. Nimeyapitia mengi, na hawa wakazi wa Juja wanajua hata siku ya leo bado mimi ninawindwa, na niĩ ndigĩtigĩraga tondũ ndigĩkuĩte mwana mũgongo. Na niĩ ndabundithirio nĩ maitũ na baba na atungatĩri aya wona haha ũhoro wa kwĩhoka Ngai na gũthikĩrĩria andũ. Mimi huwa najua sauti ya binadamu ndiyo sauti ya Mungu. Kwa hivyo, Your Excellency, kuna wakati tulikutana na wewe juzi na ukaniambia wale watu wote ambao wangetaka kuingia kwa chama ya Wamunyoro, wawe ni wa Juja, wawe ni wa Kiambu County, wawe ni wa Kenya mzima, nikubali tuwaingize kwa chama ya Wamunyoro. Na nijui andũ arĩa ũkĩte nao, aspirants othe, abunge othe, tuko nyuma yako tukigoja chama ya Wamunyoro we launch, ndio sisi zote wakaazi wa Juja tuingie ndani. Na Your Excellency, ni vizuri kukuambia kuna vyama ambazo zinakuja hapa mashinani, lakini ukweli wale ambao hawatajiunga na wewe. Sisi hatutatembea na wao, sisi tutatembea na chama yako, na tunangojea watu wa Juja tutangaziwe ni siku gani tumiminike hapo, tulaunch chama, tuweze kuingia kwa chama ndani, na pia zile by election zote ambazo ziko katika taifa letu la Kenya. Sisi kama wakazi wa Juja tutakushika mkono na kutembea kwa hizo by election kuhakikisha chama yako imeshinda katika jamhuri hili letu la Kenya. Your Excellency, bila kusema mengi sababu tuko na wageni, naona tuko na wa area MCA na pia tuko na aspirants wengi ambao wanasimama Kiambu kama MCAs. Ningetaka tu kabla sijaita our MCA tuweze kuwasimamisha wale ambao wanasimama MCAs, ndio uone kabisa timu yako ni kubwa ambayo iko nyuma yako. Tusimame kama uko Kiambu na unasimama MCA. Kama unasimama MCA Kiambu County, ndio hao wamejitokeza wengi, wamekuleta. Wapigieni makofi mazuri tuweze kuketi. Your Excellency, pia kuna wale ambao wanasimama members of parliament, naona ni wengi pia, wasimame tuwaone, wasimame tu kama unasimama as a member of parliament. Wabunge wetu watarajiwa, eni de asio wena botone na Your Excellency, wengi ambao wamekuleta hapa mashinani. Tuketi, tuketi, asanteni sana. Pia tuna wale ambao wanasimama kama ma women rep katika Kiambu County, na akiwa mmoja hivyo mama yetu Nungari, munikubalie nimpatie kipasa sauti asalimie kanisa la Mungu. Na huyu ile kazi tumefanya na yeye, Your Excellency, tumefanya na huyu mama kazi mingi, kazi ambayo ni ya kuinua mtu wa chini. Ukweli tumepeana maplot, tumejengea watu manyumba. Kwa ile kipindi yake huwa analeta kila siku ya Jumamosi wakiwa na Manyari pale Kameme, kipindi ambacho huwa tunakiita Jajo ya Muturire. Huyu mama tulianzana na yeye zamani, wakati walikuwa kwa hicho kipindi tu kilikuwa kinaitwa Muiguithania, wakiwa na Gathoni wa Muchomba, na tukajengea watu manyumba pande za Juja Farm.
Mwiguitha.
Kwa hivyo tumetoka mbali na mheshimu huyu mama na ni kiongozi. Kwa hivyo nimpatie nafasi ya dakika moja asalimie kanisa. Karibu sana Masi.
Asanti sana our host, my brother 001 Juja. Bwana asifiweni. Tugeithanie ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Our Bishop Reverend Kraji and our Gĩtungati 001 Mulima, baba witũ wa kĩrĩma, baba witũ wa kĩrĩma, mena mami witũ, baba witũ. Unajua baba yetu hana uoga. Ndio maana nilimfuata kwa sababu yeye hanunui na ni mjasiri na ako na wisdom na anajua kuinject. Wacha tu mama naye ni muombezi. Mami witũ ni mũhoi. Si hapa tuko sawa? Niko katika ile njia inafaa. Nĩnjũrĩte andũ aitũ. Nginyĩre o haha. Kazi nimefanya ama sijafanya? Hapa Juja si nimefanya? Si juzi nilitoa mtoto alikuwa ameibiwa nikamtoa Kitui. Kwa hivyo mimi ndiye mama Kiambu. Na sasa kama mama kiongozi wa wamama hapa Kiambu, mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa maskini, nimekaribisha Baba Mlima 001 hapa Kiambu. Na ithuĩ tũtikwenderio guoya nĩ tondũ tumĩte njamba ĩrĩ ũrũme Jesu Kristo. Na 2027 mumenipangia mazuri. Mũkwenda mami mũhonoki, mami woinaga neema we Ngai. Ama mkumbuki mimi ni mwimbaji. Tumetoka far, mama hapa nimemuona amenilea na Sister Jane.
Tumehubiri na yeye na pia ni mwimbaji na tutazidi kufanya kazi. Kwa hivyo letu ni kusimama na Gĩtungati. Mũciĩ wa Mũgĩkũyũ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ kĩhingo. Onokorwo ti gĩa cuma nĩ gatũmĩtĩ. Kwa hivyo hakuna mtu atakuwa anaingia mlima hapa vile anapenda, apitie kwa baba yetu hapa, si ndio? Kama vile Wajaruo wako na baba yao, hata sisi tuko na tuko na ma. Asante.
Asante sana.
Ndathiĩ njanjo ngaheana ngeithi, ndacoka njanjo ngaheana ngeithi, na mũikare wega. Kamera ĩrĩa ĩnjoyaga njanjo ĩ gũkũ, koguo nĩ mũrĩona K24 na Kameme. Thank you.
Asante. Asante sana mama kiongozi, asante, asante. Naendelea kuleta wageni. Tuko na wageni wengi kutoka kila mahali, kila mtaa, na pia ni vizuri kutambua uwepo wake Mheshimiwa Jango. Mheshimiwa Jango, wacha akuje awasalimie. Nafikiria hakuna mwingine anasimama gavana Kiambu, ni huyu peke yake. Wacha awasalimie. Karibu sana.
God is good all the time. Njĩtagwo Wainaina wa Jango, nilikuwa MP, unakumbuka pale Thika, alafu nikasimama kiti ya ugavana, na unajua hakuna mwanasiasa anaangukanga. Anafanyanga nini? Ni kura hazikutosha, si ndio? Haya, clergy, our bishop, pastors, reverend, Gitungati 001. We recognize you. Na ninasema hivi, jana nilisoma gazeti ya Standard, ilikuwa inasema illegitimate DP. Ni wangapi walisoma hiyo? Mlisoma hiyo? Kwa hivyo sasa DP ni nani? Kwa hivyo ni huyu Gitungati 001. Kwa hivyo ile kazi tunafanya kutoka saa hii tutakuwa tunaifanyia Karen. Kwa hivyo Kasauti tumempatia siku ngapi? 7. Atoke kwetu tuende kazi. Si hapo sawa? Atoke kwa sababu sasa DP ni mmoja tu bona fide. Yeah? Geoffrey Rigathi Gachagua. Hapo sawa? Alafu Wainaina wa Jango atarudi governor. Hawa magavana wa Toshui, magavana wa Tukurwe, hao wanaenda kuisha. Sasa tunataka governor. Si mnakumbuka hii mata iko hapa mimi niliweka? Hapa Magomano hapa, kwa junction. Wewe unafikiria hiyo barabara, Bishop, unafikiria hiyo barabara ingekuwa namna gani kama Jango angekuwa governor? Itakuwa sawa na tutawajenga. Na tuseme hivi kutoka hapa, mimi la Sunday niliamini na nikawa na matumaini. Sisi zote tulikuwa kwa Mama Boys, mimi na wengine, lakini wacha nikuambie, mimi nikaona Riggy G hapo, na nikaona Martha, na nikaona Wamalwa, na nikaona anaitwaje Matiang'i, na nikaona Kalonzo, nikajua Kasongo nyumbani direct mara moja, one term, mjamaa ameenda. Ni afu area. God bless you.
Asante. Asante, asante sana. Asante sana Jango. Jango alikuwa a member of parliament last parliament kule Thika. Kwa hivyo tunamjua sana. Your Excellency, wacha nikaribishe viongozi wa bunge ambao wako hapa. Lakini kabla tuko na area MCA na pia kuna MCAs wa Kiambu County wengi wako area, waje wote pamoja hapa, tuwapatie second kama tano tano kila mmoja uweze kuwaona ambao wametembea pamoja na MCA wetu.
Our Bishop, Bishop Gitonga, Reverend Munguti, Pastor Mary, pamoja na clergy, Mlima One, the second Deputy President, our pastor, Pastor Dorcas, our senator, mbunge wetu, viongozi wote pamoja na MCA wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩ tũkenete.
Nĩgũcererwo nĩ Mlima One. Mimi najua na mambo mingi ninasema, lakini niseme hivi. Your Excellency, wakati tulipoona umezingirwa na marafiki zako na maadui zako, wakasema wakuchinje, sisi tulijawa na hofu. Nitwaigĩrwo nĩ kĩeha. Na kama tungeulizwa kwa wakati huo, tungesema ujiuzuru. Lakini tukashangaa nĩkĩ kĩu wonaga. Tukagojea, tukagojea. Lakini sasa tunaona kile ulikuwa unaona. Hapo ni kweli si kweli? Saa hizi tukiulizwa hatukuwa tunajua Wamunyoro. Tunajua Wamunyoro sasa? Tukiulizwa Mlima One ni nani, tutasema ni nani? Tukiulizwa Gitungati 1 tutasema ni nani? Tukiulizwa Gitungati tutasema ni nani? Kwa hivyo we are so happy ya kwamba ulisimama na sisi tuko nyuma yako mpaka mwisho. Vile ambavyo mheshimiwa wetu anasema, tunagojea utengeneze chama tujibwage huko ndani sisi wote. Kwa hivyo asanti sana, karibu sana. Hili kanisa ndio mimi nimelelewa. Ndaretwo ni Pastor Muguti, huyo ndiye baba yangu ya kiroho, pamoja na Bishop Gitonga, na nafurahia sana. Haha niho ndathomire Sunday school, Junior Youth, nilikuwa chairman hapa na wakanionyesha njia ya kutembea katika imani na sijaacha hizo njia. Niseme ya kwamba tumeshikana na huu mbunge kuona ya kwamba tumebadilisha hili eneo tukiwa pamoja na gavana wetu Kimani Wamatangi, na vile mlimo wanu ulituambia watwirire wona waruta wira ukaria ta ngũkũ ngũkũ ĩrekagia itumbĩ rĩmwe ũgeka atĩa? Ĩ ng'ombe. Hapa kama tumeshikana na our governor, hapa tuko na soko, tuko na ECDs. Hii barabara vile ambavyo ilifanywa tunajaribu kuisalvage, lakini hatutanyamaza mpaka tumeona tumepata lami. Tutikwenda kwaria muno kwa sababu leo ni siku yako. Leo tuko na itugati zingine, MCA wetu hapa jirani yangu, MCA wengine wagetodwa hapa, ningetaka pia wajitaje. Nitwendete Gitungati 001. Nitwendete Mlima 001. Kwa hivyo karibu sana, kile nikukuhakikishia kama mtu ya ground, hawa watu wanakupenda from the bottom of their heart. Atumia nitwendete Pastor Dorcas. Ya thuri. Ground iko sawa. Thank you sana. God, Mungu awabariki.
Asante sana, tumpigie makofi. Our former deputy president Rigathi Gachagua, Bishop our Gitungati 001. Okay, okay. Rigathi Gachagua and our Bishop, mjumbe wetu na wakaji wa Juja, hamjambo? Bwana asifiwe. Haya, haya, tuko hapa leo tunataka kukaribisha kama watu wa Juja na Murera. Mimi naitwa Moses Gatha Wabiri, MC wa Murera Ward, na kukaribisha hapa kwetu, hapa ni Juja, hapa Juja Murera. Seme tuko nyuma yako kama vile msemaji amesema. Sisi saa ile tuliona vile umefanyiwa na tukajua, tuliamka mapema tukahakikisha huko kwa hiyo serikali na tukaona vile imekuwa, lazima tukae na wewe na ground, tunasema tuko pamoja na wewe na tukushikilia. Chama ikikuja tuko ndani ya chama. Mungu akubariki pamoja na yeye. Asante.
Asante, tuachane na protocol, tuende direct to the point.
Asante mbunge. Deputy President wetu ambaye ni Gitungati 001. Kwa majina mimi naitwa Coaches, natoka kule Gitothua. Gitothua iko Tatu City. Niĩ ndarehe ngeithi cia andũ a Ruiru kũrĩ we na ngwĩre Ruiru twĩ thutha waku. Kana tiguo? Niĩ twĩrĩgaine nawe kũrĩa wa Mũnyoro, nĩ ithuĩ twokĩte twĩ MCA 10 kuma Kiambu na nĩ niĩ ndamatongoretie. Na ũmũthĩ ndauga no nginya njũke gwĩkĩra ũhoro mũkonde atĩ ithuĩ twĩ itungati cia mũrĩma witũ. Kana tiguo? Mimi nikimaliza mbunge niseme ithuĩ tũtikwenderio guoya, nĩkĩo mũrona MCA ti aingĩ tondũ gũkĩrĩ na guoya mũingĩ, kana tiguo?
No ithuĩ nĩ arĩa tugĩte tũkũingĩra irima rĩrĩa deputy president witũ ekũingĩra. Andũ a Juja nĩ tũraiguana ũguo? Twanyoniai na guoko ndakinya Ruiru njĩre andũ a Ruiru hau nĩho tũrĩ. Andũ a Juja hau nĩho tũrĩ. Na Kiambu yothe deputy president tuko nyuma yako. Asante sana and God bless you. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo wote. Our legitimate deputy president na Mama Boys, the clergy, wabunge na all fellow worshippers, Bwana asifiwe. Kwa majina yangu najulikana kama Ndongo Joseph Karanja. Mimi ni MCA Kiamaiko Ward, si kwa Maiko. Kiamaiko Ward iko mahali panaitwa Mathare constituency, Nairobi County. Sisi ni wale tuliamua kwamba no nginya turumirire ndungata na gĩtungati witũ Rigathi Gachagua, nĩ tondũ tuonire ũrĩa twekirwo na kana maũndũ marĩa ekĩtwo. Na ndĩrenda gũkuhakikishĩra our deputy president, our legitimate deputy president, I want to assure you atĩ Nairobi tũrĩ thutha waku, na kũringana na mĩbango ĩrĩa tũbangĩte twĩna mũthuri ti Kalonzo Musyoka hau na twĩna akina Matiang'i na arĩa angĩ, Nairobi kĩama gitũ gĩgakorwo na a super majority, tũgakorwo na itĩ nyingĩ mũno, tũkorwo na governor witũ Your Excellency, tũgĩe na speaker witũ, nĩgetha Nairobi ĩtuĩke ya kũrutĩka wĩra. As we speak right now, Your Excellency, gũtirĩ wĩra ũrarutwo Nairobi, na ndakwĩra ũici ũrĩa wĩ Nairobi County kũraiywo o mũthenya billions of shillings. Ithuĩ nginya mĩcara itũ tũthiaga nginya mĩeri 3 tũtarĩ twarĩhwo, na nĩ tondũ tũrĩ atongoria tũtirĩkĩoya mathĩgĩ twambie haki yetu projects citũ, na nĩ ithuĩ atongu mũno thĩinĩ wa county, thĩinĩ wa bũrũri mũgima, ithuĩ tiguo? Thĩinĩ wa county itũ kũrogotagwo mbeca nyingĩ mũno o ta ũrĩa mũĩ, no miradi ndĩrathiĩ na mbere, andũ marabutwo wĩra nĩ tondũ wa kũ associate nawe hanini. Ta niĩ njĩtagwo gĩtungati kũndũ kũrĩa, nĩ ngenagĩra ũndũ ũcio. Gũtirĩ ũndũ wakwa ũngĩthiĩ na mbere, miradi yakwa ndirĩhagĩrwo nĩ tondũ o kuma ũkĩambĩrĩria nĩ ndamuire njĩra yakwa nĩ kũrũmanĩrĩra na Gĩtungati 001. Niĩ naniĩ njĩtagwo Gĩtungati wa kũndũ gwĩtagwo Kĩamaiko, na Ngai amũrathime mũno.
Asante, asante. Haya, tukiendelea tuko na mawakili Your Excellency ambao wamekuwa wakitembea pamoja na sisi, hasa wakati nilikuwa nimekimbia. Hao ndio huwa wanakuja kotini wakati tumepata mashida. Wacha tu wajitaje jina na tuketi tafadhali, juu ya time, tafadhali jina tu.
Asante sana, Bwana asifiwe. Nĩ njĩtagwo Wakiri Kĩrago wa kuma kũrĩa Olkalou. Ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge kũu. Your Excellency, nĩ tũkoretwo gathabarĩ-inĩ gaka kwa ihinda, na ngwenda kwĩra andũ a Juja ũmũthĩ, Deputy President wa Kenya ũmũthĩ nĩ His Excellency Rigathi wa Gachagua. Kũrarĩ na mũndũ ũngĩ ũrarĩ hau, he karũgano tweragwo ga Simon Makonde, aciarirwo Monday, akĩheo rĩtwa Tuesday, agĩka atĩa Wednesday, Thursday agĩka atĩa, akĩrwara, Friday agĩthondekwo, agĩkua Sunday agĩthikwo, thikũ mũgwa twĩ nake Kenya. Rĩu thikũ 7 nĩ irakinyire mũthenya wa Friday. Deputy President, rĩu ndũrĩ second deputy president, ndũrĩ former deputy president, nĩwe deputy president. Na ngiuga ũguo ndĩ na confidence tondũ tũkoretwo na deputy president igoti-inĩ kuma mũthenya wa mbere nginya judgment ya Friday, tũramenya rĩu gũtirĩ na deputy president ũngĩ. Ingiuga kĩndũ kĩmwe, ũratũthomithirie kũiga rũrĩrĩ rwitũ mbere. Rũrĩrĩ hĩndĩ ciothe atongoria othe ũngĩgekora wĩna choice ya between rũrĩrĩ na we as an individual, choose rũrĩrĩ. Niĩ ona ngĩenda gĩtĩ gĩa ũtongoria harĩa ingĩkaiguĩka nĩ ndĩraiga wakiri mbere wa rũrĩrĩ, kaba njage gũkorwo ndĩ mũtongoria, tondũ ũngĩtongoria rũrĩrĩ rũtarĩ ho.
Thank you muno. Na Deputy President, reke tumahe thikũ igĩrĩ, thikũ ithatũ, tucoke wabici, tucoke Karen. Ona marega wa Munyoro no kũiganu, ĩtiguo? Thank you muno.
Mwathani agocwo kanitha. Gen Z hoye! Gen Z hoye! Ũyũ nĩ wakiri wanyu, Your Excellency, tagwo wakiri Steve Mbugua wa Wanjirũ, na ndĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa kanitha ĩno, tũthianĩte nao thabarĩ gathabarĩ we na mheshimiwa nĩoĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaimĩra ngahĩha nĩ ithuĩ twahũragĩrwo thimũ tũkaimĩra kwenshua nĩ twanyitĩrĩra ta mawakiri, tondũ no mũhaka tũraugire rita rĩrĩ na tũgabuata His Excellency's position atĩ rita rĩrĩ gĩtarũ kĩa Central kĩa Mount Kenya no mũhaka kĩrute atongoria metĩkĩrĩte matarĩ na guoya, atongoria njamba na matekwenderio guoya, na ĩtiguo twaiguana na andũ aitũ. Na ũndũ ũngĩ na ngĩenda kũrĩkia mheshimiwa, nĩ twĩna kĩeha mũno ta mbeũ njĩthĩ nĩ ũrĩa wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, tũkĩona ciana nĩ cioragwo, na ĩtiguo atumia, ciana ikĩũragwo, mũndũ ũcio ndarĩ etĩkĩra nginya ũmũthĩ ũyũ Kasongo kuga nĩ oragire ciana citũ, na tũkauga Kasongo must, Kasongo must. Gwitũ nĩ Dagoretti South na ndĩna kĩoneki gĩa gũtungata andũ aitũ mwena ũcio. Thank you.
Bwana asifiwe Juja. Bwana asifiwe tena. Kwa majina kamili mimi naitwa Boniface Nyamu ama wakili. Mimi niko na ujumbe mmoja tu kwa Deputy President. Deputy President, tumefurahi sana umetafuta marafiki wa kuform coalition. Lakini Deputy President, nikwambie wewe ndio presidential candidate wetu. Wewe ndio chama yako tunangojea. Sababu hata kama tunaenda kwa coalition, lazima coalition ikuwe na manyumba. Nyumba yetu kwa hiyo coalition ni yako. Sisi kama supporter wako tunakuambia usimame president. Lakini kama wewe utatuambia utasimama, penye utatuambia twende, hapo ndio tutaenda. Tutaenda penye atatuambia ama hatutaenda? Tutaenda ama hatutaenda? Ya mwisho, Deputy President, kuna mkora ambaye tulichagua pale Nairobi anaitwa Sakaja. Mkiform hiyo coalition, tafadhali mtusaidie pia tujue vile tutafukuza huo mkora, tulete mtu ambaye atafanyia watu wa Nairobi kazi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mimi nasimama pale Kasarani ndio tukue mawakili wa Gitungati 001 pale bunge. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. God is good and all the time. Asante sana. Kwa majina naitwa Wakili Patrick Kongo kutoka pale Ruiru constituency. Your Excellency, karibu sana Kiambu. Nitumunyoteire muno kana ni atia andu a Juja. Tunataka Gitungati 001 endelee kutembea Kiambu. Mumemkaribisha. Asante sana Your Excellency, toguo waigua Kiambu ni kurendio guoya. No ithuĩ o ũguo coaches auga tutikũgũra guoya kana nĩ mũgũraga guoya? Mumekataa. Asante sana kwa hivyo na kushukuru sana seneta wetu, reke Gĩtungati oke Kiambu nginya Kiambu ng'ima mamenye ĩ thutha wa Gĩtungati. Na mũmbunge witũ wa Juja, asante sana, tunataka kuona mheshimiwa akitembea na akishiriki na sisi kila wakati. So asante sana na Mungu awabariki.
Asante.
Thank you very much.
Thank you. Asante sana. Your Excellency, pia kuna wale ambao wanasimama Nairobi, wapi? Tusimame kama wewe sio wa Kiambu na unasimama kiti. Tusimame, tusimame. Ndio hao ni wengi. Your Excellency, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ mbũtũ ĩrĩa ĩkũrehete kanitha-inĩ ũyũ, na nĩ tũkwendete na nĩ wona andũ a gũkũ nĩ makwendete. Ndĩna ambunge aingĩ. Sorry. Hao wamesimama ni MCAs wale wanasimama kwingine, sio Kiambu. Wale wa hapa walikuwa wamesimama, wasimame tena tafadhali. Wasimame tena wale wanasimama Kiambu County, Kiambu County, Kiambu County. Kiambu County ni wengi, tuweze kuketi. Asante, asante. Your Excellency, kwa ruhusa yako unikubalie niweze kualika wabunge ambao tumetembea pamoja nao. Wamekuja hapa sababu ya heshima yako na wanakupenda sana. Tuanzie pande za Nyeri, juu huko ndiko nyumbani.
Tuko na Mheshimiwa Wandeto kutoka Tetu. Mpigieni makofi mazuri akikuja. Karibu.
Waugire miaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩka oro wega, amũkĩra ngatho citũ. Asante sana, asante sana. Your Excellency, the Deputy President, Your Excellency, the spouse of the Deputy President, nyumba yote ya maaskofu na makasisi, viongozi waliofika hapa na watu wote wa hili kanisa na wageni wetu. Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mimi ni mbunge kutoka Tetu pale Nyeri, na mimi na mheshimiwa tu mwingine mmoja anaitwa Kaguchia, ndio sisi peke yake tulisimama na mkubwa yetu Deputy President Rigathi Gachagua. Mimi nawaletea ya kwanza salamu kutoka kwa watu wa Nyeri na watu wa Tetu, tunawapenda sana. Mmezipokea? Your Excellency, kwa sababu ya muda sitasema mengi. Ngwenda kwamba kuga o ũguo ndaina mĩaka itũ ya thĩna ĩrĩ hakuhĩ gwĩka atĩa? Ĩtigaire igana, ĩtigaire igana. Tũtironire ũrĩa Friday ũrĩa igoti rĩraugire, nĩ tũronire. Rĩu Your Excellency ngũririkanie thimo igĩrĩ cia Gĩkũyũ. Wa mbere ĩragwo ndĩgwaga harĩa ĩka atĩa? Wa kerĩ mwaki wa Ngai ũraragio nĩ kĩ? Atĩ ũraragio nĩ kĩ? Ngai kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ memenyi, kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ ngigĩ, Ngai nĩ arĩtũcoke, Ngai nĩ arĩtũcokeria. Wacha niwakumbushe maneno ya Mathayo 5 mstari wa 13. Biblia inatuambia, na mchungaji Bishop umefanya vizuri, ile neno umetunenea leo ilikuwa neno ya unabii, si ndio? Mathayo 5:13 Biblia inasema nyinyi ndiyo chumvi ya ulimwengu, si ndio? Lakini chumvi ikikosa ladha itakolezwa na nini? Ila itupwe nje ikanyangwe na watu. Sasa mimi nataka kuwauliza, hii serikali tulichagua iko na ladha tena? Iko na ladha tena? Hii serikali ni chumvi mzuri? Si sasa hii ni serikali ya kukanyanga? Mimi nataka kuwauliza, ile mpango ya SHA inafanya kazi haifanyi? Ile mpango ya kufadhili wanafunzi wetu wa chuo vikuu inafanya kazi haifanyi? Kuna ufisadi ama hakuna? Sasa wale ambao tulichagua sasa wameanza mpango wanaita bottom up economic empowerment. Leo wako pale Ndumberi. Wacha niwaambie, huo ni mpango wa kuhonga wananchi na zile pesa wameiba. Mnajua hivyo? Lakini mkiitwa pale kama vile kiongozi wetu anatuambianga nyinyi mkule, si ndio? Hata muweke bei juu kidogo, si ndio? Lakini tujue kwamba date yetu ni August 2027. Hii serikali ambayo haina radha tuitupe nje, tuikanyangie. Sasa tuungane na kiongozi wetu Rigathi Gachagua na ile muungano yote ambao wameweka pamoja, so that finally the redemption of Kenya can happen in 2027. Mko pamoja watu wa Juja? Mko tayari? Mko tayari watu wa Juja? Na asanteni sana kwa kuchagua kiongozi shupavu ndugu yangu George Koimburi. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante, asante. Sasa tutoke pande za Nyeri tuingie pande za Wamasai, pande za Wamasai. Wakuje Mheshimiwa Gogoyo kutoka Kajiado. Karibu sana Gogoyo.
Asante Mheshimiwa Koimburi. Eva, askofu na kanisa, Your Excellency our Deputy President, pamoja na mke wako na viongozi ambao tumekuja pamoja. Mimi naitwa Ngogoyo ama Onesmus. Mimi ni mbunge kutoka Kajiado North.
Kama unajua mahali Professor Saitoti alikuwa mbunge, mimi natoka hapo. Kwanza ni kushukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuwa kanisani. Nimeandamana na naibu wa rais na niwashukuru watu wa Juja kwa kuchagua Mheshimiwa Koimburi. Koimburi ni rafiki yangu, nilikuja akipeana basari mara ya kwanza na akifanya Thanksgiving. Nimekuja wakati ingine pia, tulikuja wakati ya baba yake na amekuwa rafiki yangu. Na uzuri ya Koimburi, ukicheza anaweza kukuambia ukweli mbele ya watu. So kama unafanya kitu na Koimburi, hakikisha unafanya kitu mzuri. So ukifanya kitu mbaya, Koimburi atasema. Si mnajua yeye ndiye anasemanga ukweli. Lakini kitu mzuri na Koimburi, mambo ya kazi, yeye anatia bidii sana. Barabara zake zinapigangwa na wabunge wachache mnajua wa Kiambu, lakini yeye ameweka bidii. Wanaenda kusema ati barabara isitengenezwe itasaidia Koimburi. Hii barabara inasaidia Koimburi? Mkiona barabara imesimama, mnajua ni Ichung'wah amesimamisha hiyo barabara, sio Koimburi. Si hapo ni sawa? Koimburi ni tik. Mambo mawili. Ya kwanza, sisi kama wafuasi wa naibu wa rais tunaamini tutafanya siasa ya amani. Tunataka siasa ya amani. Na tunaomba rais, hata wewe simamia institutions za serikali zitimize mambo ya amani. Ambia polisi wakuwe na heshima na watu, waheshimu mikutano, usitumie institutions za serikali zivuruge amani, kwa sababu wewe ndio rais. Ya pili, umeona umeteua IEBC, uliletewa majina na hatuna shida. Hata kama utaweka Oscar Sudi ni sawa, sisi tuko tayari kwa uchaguzi. We are ready for an election anytime. And we want to meet you in the 2027 election. Sisi hatuna shida utachagua nani, kwa sababu kwa polling station watatuzuia kuchaguana. So let us concentrate on the polling station. Hapo ndio uchaguzi yetu itakuwa. Huko juu hata waweke nani ama nani, wananchi ndio wataamua hapa chini. Na so akiweka mtu yeyote, si tuko tayari kwa uchaguzi? Wangapi wanasema wako tayari kwa uchaguzi hata akiweka nani? Nikienda kumalizia ni vizuri niseme, tukishafanya hayo yote, sisi hatuendi mikutano zile rais anaenda. Pia rais aachane na mikutano zetu. Waache sisi tufanye mambo yetu kwa ama. Tukikuja kanisa ya Full Gospel, guarantee us of our security, because it is a constitutional right that where the deputy president is, lazima mikutano yake iheshimiwe. Na nikienda kumaliza niseme pia, saa ingine mnashika Koimburi, saa ingine mnataka kushika Karungo wa Thang'wa. Si mnajua Karungo wa Thang'wa? Na makosa yao kubwa tu ni kwa sababu ati wanapigangwa picha na Rigathi Gachagua. Kama mnataka pia si mkuje mpigwe na yeye, muachane na hawa wawili. Sababu hawa hawajakataza nyinyi kupigwa picha. Si ni kweli? Nikienda kumalizia, kuna wabunge wengi wako kwa viti. Wamuratha, Chungwa, nani, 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 nani. Si mnajua hao? Sisi tutakuwa na candidates wetu pia ambaye watatafuta hizo viti. Tukutane kwa tusishindane kwa mdomo. Na rais wacha kututisha ati kwamba tunasema William Ruto must go. Tunasema lazima aende. Na tutamtoa kwa election. Na usiambie jeshi tuongeleshe, sisi tunataka uende nyumbani kwa heshima na uende nyumbani kwa uchaguzi ya 2027. Mwenyezi Mungu awabariki na asanteni sana.
Asante, asante sana mheshimiwa. Sasa tutoke hapo twende pande ambapo huwa tunakula mboga sana. Pahali tunakula mboga na viazi mingi. Pande ya Nyandarua tumkaribishe Mheshimiwa Wanjiku Muhia. Karibu sana mheshimiwa.
Kanitha tukiongozwa na Bishop Gitonga, brothers and sisters in Christ, viongozi tukiongozwa na wa host Mheshimiwa Koimburi, na viongozi wote tumetembea hapa tukiongozwa na legit, substantive, the real Deputy President of the Republic of Kenya. Hamjambo.
Hamjambo tena. Mimi naitwa Wanjiku wa Muhia kutoka Kifeferi, mahali Mheshimiwa Kimunya alikuwa anafanya kazi na Kibaki. Nataka niwaeleze, tumetembea hapa kwa mwaliko wa ndugu yetu ambaye tunaona anawafanyia kazi vizuri, na tumeleta Gitungati 001 kwa hii nchi yetu. No nani ndĩrĩ gĩtungati kana mũrauga no athuri ona atumia nĩ itungati, kwa sababu tumeelezwa na bishop ama pastor tutika receive the gifts of fear, tuweze kupokea tu gift za ujasiri. Koguo tutiragura guoya. Tumeona koti imesema this is the deputy president. We are telling the President William Ruto arudishe security ya deputy president. Tunataka kumwambia President Ruto arudishe mshahara yake na arudishe kazi ya Mama Boys, tufanye kazi tulikuwa tunafanya naye ya watu wa disability na mambo ya pombe. Tunataka kusema president anaongoza hii nchi kwa msingi ya uongo. We cannot put our country to the foundation of lies. Juzi tumeona ameongea na mtu alikufa 7 years ago. Mliona? Yaani rais anaongea na waliokufa na anaangalia wananchi macho hivi. Anasema hata hasemi nimeongea na familia ya marehemu, anasema niliongea na mwenye amekufa. Tunaenda vizuri kweli? So we need prayers. Na kwa maoni yangu Bishop, tunataka maombi wote kanisa, lakini ni kama President Ruto anahitaji maombi zaidi. Because if a president can be speaking to dead people, are we really moving in the right direction? Pia we don't want confusion in this country. Leo hii, God forbid, na watu wa Subaru nimesema God forbid, you can underline. Rais Ruto akifunga macho leo hii atatuacha kwa confusion. Nani atabaki akiongoza hii nchi? Is it the deputy president or the former senator? Tutaongozwa na nani? Si tunaona vile serikali inataka kutuletea confusion. So we want the right things. Finally, pia tunahitaji maombi kwa sababu barabara zetu hata Nyandarua ziko hivi na nchi yote. Ile pesa ingefanya hii kazi, ile pesa ingefanya SHA, inabebwa na magunia, inabebwa na ndege, watu wanaenda mahali, wanaenda wanapea wananchi pesa badala watengeneze system. Hiyo pia ni foundation yenye hatutaki nchi yetu iendelee nayo. Nikimalizia, mimi ni wa hii kanisa, nashiriki Full Gospel Local Church of Kamahia. Ni meet Bishop in Ol Kalou one time, na kwa hivyo nataka kusema kama watu wa kanisa tulikatazwa kusema Ruto must, si tulikatazwa? Na sisi ni wa kanisa. So kama sisi watu wa kanisa tunabadilisha hiyo, sasa tunasema one term.
Asante sana mheshimiwa. Tujitayarishe sasa twende pande za Murang'a. Tukaribishe our senator Joe Nyoro.
Asante Mheshimiwa Koimburi. Bishop na wahubiri wote ambao mko nao, the second deputy president of the Republic of Kenya, na ambaye tunajua anarudi kwa kiti chake kwa haki, na Mama Boys, mama yetu Pastor Dorcas na wote mliofika. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Bwana Yesu. Asante. Mimi nami nimekuja hapa kuandamana na His Excellency the Second Deputy President ili kwamba tuje tuabudu katika kanisa hili, tumshukuru Bwana na tufanye yale ambayo yamepangwa kufanyika katika kanisa hili. Na mimi sisemi siasa hata kidogo leo. Mimi niseme tu kile kilichosemwa na Reverend Munguti. Alisema kwamba ukichimbia mwenzako shimo, ukimaliza uingie pale ndani upime kama unaweza kutoshea wewe. Na mimi nakubaliana na mahubiri hayo, manake walimchimbia Rigathi Gachagua shimo eti aingie pale, Na kulingana na uamuzi wa koti vile tumeona siku ya Ijumaa, wao ndio wanaoenda kuzikwa katika shimo hilo. Rigathi Gachagua ataibuka kutoka shimo hilo. Semeni amina. Pili, Bishop umetuambia kwamba ni vizuri baba akiahidi watoto jambo ama kitu atimize, manake ataonekana ni mwongo. Sasa sisi William Ruto amekuja wakati wa kampeni akatudanganya sana. La mwanzo akasema kwamba yeye hatawahi kutesa naibu wake. Yeye hakumtesa tu, bali alimfukuza. Uongo wa mwanzo. Akasema atatia pesa katika mifuko yetu, lakini ajabu ni kwamba zile kidogo zilikuwa zimebaki katika mifuko yetu, William Ruto akaweka vidole viwili kama pickpocket, akachukua akaenda nazo. Na huo ni uongo, na ndio sababu tunasema lazima baba muongo atoke ili watoto waweze kulelewa kwa njia ya ukweli na haki. Halafu tuseme kwamba Mungu wetu ni Mungu wa haki. Walipanga impeachment ambayo ilikuwa haina mashiko, na sisi tukauliza maswali tukiwa pale bungeni, na Mwengi Mutuse akawa hawezi kujibu swali hata moja. Deputy President akawa mgonjwa siku hiyo, hakupatiwa nafasi hata ya kuja kujitetea. Lakini Mungu aliona hayo yote, akaona haki za mtumishi wake zikikiukwa. Na kwa sababu Mungu ni yeye jana, leo na hata milele, sasa Mungu amekuja kuleta haki ya Rigathi Gachagua. Mimi nilisema kule Wamunyoro siku ya Jumapili iliyopita kwamba Mungu akikukataa, kuna vitu Mungu anachukia. Mwanzo ni kumwaga damu ya binadamu. Ruto na serikali yake wamemwaga, wako na damu ya watoto wetu mikononi mwao, si ni kweli? Na hilo ni jambo la kufanya Mungu akukatae. Mungu akikukataa anasema uongozi wako mene mene tekeli, yani umeisha. Ndiyo sababu umeona huyu kiongozi wetu ameenda kule Roma, amejaribu kuwakisha msumaa, msumaa ukakataa kuwaka. Na kwa hivyo, kwa sababu ni mtu mwerevu, aangalie dalili za nyakati, asije kutusumbua. Ikifika pale mwaka wa 2027, yeye afunge virago vyake, akubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu, aende kwa amani, awache wale yule Mungu ametawaza. Na mimi sisemi siasa tena, ama sijasema siasa. Mwisho ni kwamba kila aliye na mke hapa amchunge vizuri, kwa sababu ukiacha mke wako uende ukatafute mke mwingine, yule mwingine ambaye hakuwa wako atakuumiza. Na ndiyo maana unaona William Ruto anasumbuka. Ndoa ilikuwa kati yake na Rigathi Gachagua, akafukuza Rigathi Gachagua, akaenda kutafuta mwingine ambaye amemtesa kweli. Kila akikaa anamwambia mimi nataka ni lazima mpatie mawaziri wanne. Yule lazima afanye hivyo, si ni kweli? Kwa sababu yule si bibi yake wa mwanzo. Anakaakaa anasema sasa mimi nataka mkuu wa sheria awe ni mimi ambaye nimekupatia. Lazima ufanye hivyo. Kwa hivyo chunga bibi yako ili mshikane naye na mtembee vizuri. Mimi nataka nikome hapo na niwaambie Murang'a hatununui uoga. Koimburi, mheshimiwa, ulisahau nilikuwa nakwambia MCAs kutoka mahali pengine. MCA wa Rwathia yako hapa, simama tu hapo kwa sababu ya masaa. Huyo ni Gitungati, anatoka Rwathia Ward kule Murang'a. Asante sana. Kuna jamaa anaitwa General Aulan Kefeti, jamaa wa kwetu ambaye anasimama sana Deputy President wetu. Na kuna mzee hapa anaitwa Bwana Kimari, alikuwa mbunge wa kule Mathioya. Pole kama nimevunja itifaki. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Nimukonyitĩrĩra Rigiji mutare na guoya, nimukenderio guoya nĩ mũndũ. Kĩama nĩ kĩa Rigiji, tũu tũngĩ tuothe tũkarehwo mũmenye nĩ twa William Ruto twagũtũgayania na mũtiganetĩkĩre mũndũ woka na kama kangĩ tiga kĩrĩa tũrarugũrĩrio nĩ mũnene witũ mweri ũyũ.
Twĩ hamwe. Mwathani amũrathime. Twacoka Murang'a tuge atĩa? Mũrĩ arigiji. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki. Na sisi tuko gangari na seneta wangu hapa Karungo wa Thang'wa. Ithuĩ nĩ twaregire, twareirwo milioni 20 tukirega, tukiwa tutigwe koguo. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki.
Asante, asante sana Senator Joe. Tukimalizia sasa tuko na mheshimiwa wetu Senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa Ekau.
Asante sana Mheshimiwa the Deputy President of the Republic of Kenya, Bishop Gitonga, pamoja na Reverend Mungoti na wakazi wote wa hapa Juja. Hamjambo? Hamjambo tena. Happy Mother's Day. Ati mnaniambia Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Unasema thank you. Happy Mother's Day. Your Excellency, kuna mama mmoja, a mother who went to the hospital. Akasema anaumia kila mahali. Akaambia daktari yake ama daktari wake, nikiguza hapa kichwa nasikia uchungu. Nikiguza kifua nasikia uchungu. Nikiguza kila mahali katika mwili wangu nasikia uchungu. Baada ya daktari kumwangalia, alimwambia usiguze tena. Shida sio mwili, ni hiyo kidole imevunjika. Hiyo namaanisha akina mama mboga wa mama wote, the mothers of this republic today, wakiguza SHA wanaumia, wakiguza education model wanaumia, wakiitisha bursary haifiki yote wanaumia. Sasa sisi tunawaambia all the mothers, 2027 tumegundua sio sisi tuna shida, ni hiyo kidole imevunjika, inaitwa Kasongo na lazima tupeleke nyumbani. Si mambo ndio hayo? Your Excellency, yangu ni mafupi sababu tumehubiriwa sana, na asante sana Reverend Mungoti, umesema ulinichagua bila hata kuniona. Mimi nashukuru sababu hiyo maneno Bishop Gitonga amekuelezea zaidi, akasema Mungu akichagua mtu amechagua, si ndio? Na mimi nikawekwa hapo, and I can tell you, haki ya nani, sijakosea. Nimeendelea kushikilia Kiambu vizuri, na mimi ni Gitungati, sisi tuko na Riggy G mpaka dakika ya mwisho. And that's why I want to say today, na munikubalie niongee na Kiingereza ndio akina Sudi na Ichung'wah wasikie. And that's why I'm saying here today. Oh, Sudi hawezi sikia Kiingereza. Ala, ala, hasikii. Wacha niongee Kiswahili. Na ndio maana nasema siku ya leo, hata ukiangalia gazeti la leo limesema the legitimate deputy president sio mwingine ni Rigathi Gachagua. Na tunakubaliana na ruling ya Court of Appeal ambayo ilisema the three judge bench, wale ambao walikubalia yule Yesa aapishwe, hiyo judge bench ilikuwa imeundwa kinyume na sheria. Na kama iliundwa na kinyume na sheria, hiyo ni kumaanisha deputy president ni nani? Deputy president ni nani? Deputy president ni Gachagua. Yule mwingine ni exhibit. Yule mwingine ni exhibit to show how judiciary can be misused. Si ndio? Na kama ni exhibit, si hiyo ndio tutatumia ndio wale wengine wafungwe. Hiyo ndio exhibit. Akae tu hapo. Hiyo ni exhibit tutatumia katika court of law kusema waliapisha huyu ambaye hakuchaguliwa na mtu yeyote. Ithe twethurire Riggy G yao. Nĩ mwĩyũragia taniĩ ngeyũria ta imagine ko tũtikoragwo na mũthuri ta Rigathi Gachagua. Ta kira ũguo ndagĩka ĩmwe wĩyũrie, can you imagine? Alafu ndarĩ na mũndũ mũnyitĩrĩire Kiambu, ta imagine korwo ndarĩ. Ta imagine korwo ndarĩ ho, ũguo nĩ kuga tũngĩkĩraga inyatha. Ũmũthĩ ũngĩrona ndĩ Ndĩ kagũrũ ka one njĩkĩrĩte kĩnyathama yao, si ndio? Kwa hivyo tuendelee kumshikilia, na hivyo tumeambiwa hapa, na vile mbunge wa Kajiado amesisitiza hapa, sisi hatuogopi wataweka nani IEBC. Hatuogopi sababu 2027 kura zitakuwa huku ni 15 million, hapa ni 1.5. Hata wewe ukitaka kuiba unaweza iba kitu kama hiyo. Hata wakiweka Sudi, waweke Kimani Ichung'wah, waweke nani, sisi tumeamua 2027 Kasongo must go. One term. Kwa hivyo nikimalizia, Your Excellency, sisi tunakukaribisha Kiambu. Hapa Kiambu tuliamua it is 1.2 million votes, tuliamua na tukanyamaza. Tunangoja wewe. Ukianzisha chama hivi karibuni, na ni mwezi huu, na najua wewe ni wa kusema ukweli, ukianzisha Kiambu ndio watakuwa wa kwanza kuingia hiyo chama. Tutaregister huko ndani, tutakuwa na members, tutakuwa na aspirant. Hiyo kura 1.2 million mahali utatuambia sisi ndio tutapeleka. Si mambo ndio hayo? Tutapeleka kule sababu sisi tuliamua. Mani tutingithura mundu uria twiritwo ni Riggy G tumuikirie kura acoke we amuikie nja. Kama wewe haukuvumilia Riggy G miaka 2, wewe ndo nani tukuvumilie ingine 2? Wewe ndo nani? Kwa hivyo hiyo imefika mwisho, yeye lazima ataondoka, apende asi. Basi mimi nafikisha hapo. Nichukue fursa hii, si nichukue fursa? Mko tayari? Mko tayari? Niwaletee kiongozi ambaye watu wanatoka Mount Elgon, wanatoka upande wa Kisii, wanatoka upande wa Ukambani, wanatoka upande wa Kajiado, wanatoka kila mahali kukuja kumuona yeye pale Wamunyoro. Sio mwingine, ni the legitimate Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua. Asanteni sana.
Thank you. Asante, tafadhali tuketi. Asante, thank you. Baba Askofu wetu. Asante sana, thank you, thank you, thank you. Baba Askofu wetu, wachungaji, viongozi wetu wale wamefika hapa, watu wa hapa Magamano, God is good and all the time. Ngeithia iciarera Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Andũ aitũ mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Baba wetu askofu, mimi nataka niseme asanti kwa kupata nafasi kuja hapa kuabudu na kuwa pamoja na hao washirika. Na katika mahubiri ya leo umetueleza vizuri mambo ya uongozi na mambo ya expectations, na umetugusa sana, kwa sababu hapo ndio tuko kama taifa. Tulikuwa na viongozi walituahidi mambo mengi sana na tukakuwa na expectations, na karibu kila mtu katika taifa la Kenya amekuwa very disappointed, na hapo ndio shida iko. Na kwa hivyo mimi niseme tunataka kanisa iendelee kutuombea, iendelee kuombea taifa letu, iendelee kushikilia hao washirika, kuwapatia mwelekeo na kuwapatia imani ya kwamba juu ya hayo yote iko Mungu mbinguni. Na yule Mungu ambaye tunaomba atatuonekania na atatusaidia. Mimi nimefurahi sana kwa hili kanisa, na the spirit in this church is very good.
Kwa hivyo kanisa sio jengo, ni washirika na umhubiri. Majengo tutajenga polepole. Na kwa hivyo mimi na timu yangu, kwa sababu tumekuja, tutatoa ile tutaweza tusaidie katika mjengo na nyinyi muweze kuendelea. And I've seen a very beautiful building there. Nimeona very nice abolition. That is the way to go. We'll support another day, another day. Na Mheshimiwa Koimburi, asante kwa kutulete hapa na tumepata kubarikiwa sana. Mimi niseme 2-3 things. Ya kwanza, Bishop, umesema mambo ya expectations. Nao waheshimiwa wamerudia. Sisi tulipiga kura hapa katika mlima huu. Tukapigia William Ruto, alikuja hapa ameshika Biblia, akasema ameokoka, tukamuunga mkono na akatuahidi kila kitu, si ndio? Akaahidi mama mboga atamuinua. Akasema ni serikali ya mama mboga. Yule mama mboga saa hii mtoto yake ya university ako nyumbani. Akasema hii ni serikali ya bodaboda. Bodaboda ilikuwa 120,000, sasa ni 200,000. Spares 20,000. Hao watu wote walikuwa na expectation, wamekwama. Mambo ya mabarabara akasema atajenga, hakuna kitu naendelea. Mambo ya stima hakuna kitu naendelea. Sasa nimeona ametuma hii vijana hapa na pesa ati kufanya empowerment ya mama mboga ati na bodaboda, na alikuwa amesema akichukua serikali atakuwa na programs ya serikali ya empowerment ya bodaboda na mama mboga. Sasa vile alidanganya mama mboga na bodaboda, anafikiria anaweza wadanganya the second time. Mimi nataka tu nimwambie ndugu yangu William Ruto, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the. Hizo empowerment inaendelea ni uongo mtupu. Hakuna haja uchukue pesa ya serikali ya kununua madawa uende upatie akina mama ya boga ati waende nayo hospitali. Wacha pesa ya madawa ikae kwa hospitali. Hiyo pesa yote ni ya wizi. Imepatiwa hao vijana wanazunguka kila group 10 million, 10 million, 10 million. Lakini mimi niambia watu wetu, hatuwezi kubali ndovu ikufe na pembe. Lazima tung'oe hizo pembe kabla tuzike ndovu, si ndio? So those things inaendelea is a waste of time. Lakini kwa sababu hiyo pesa imeibiwa na msipochukua itapelekewa wengine, chukueni hiyo pesa. Mbona msichanganye na ile iko kwa yako, ile mzuri, kwa sababu hiyo ni pesa imelaaniwa. So we want to say those tactics ulitumia that time cannot apply now. You can cheat people once, but you cannot cheat them a second time. So watu wanatulia tu, wanaangalia na wanaelewa what is going on. Mambo ya payslip, wale wafanyikazi wote wako hapa, private sector, public sector, payslip yao imekuwa raided. Their purchasing power has been eroded. Na ndio tunasema serikali tunataka kuunda, our first responsibility is to restore the dignity of the payslip. Hao wafanyikazi wapate heshima yao by not raiding their payslip. Ingine tukitaka tuseme, nimeona rais analalamika ati viongozi wanasema Ruto must go, ati hawana agenda ingine. That is not our agenda, William Ruto. Hiyo si agenda ya viongozi, hiyo ni agenda ya Wakenya. Sisi all we are doing is aligning with what the Kenyans are saying. Wakenya wanasema ndio uchumi hii iboreke, lazima ufanye nini? Wanasema ndio payslip irudi, lazima ufanye nini? Ndio SHA ifanye kazi, lazima ufanye nini? Ndio watoto wa university wasome, lazima ufanye nini? Ndio ufisadi ishe, lazima ufanye nini? Ndio corruption ishe, lazima ufanye nini?
Ndio ukabila ishe, lazima ufanye nini? That is not our agenda, William Ruto. It is the agenda of the people of Kenya. Ourselves, we just align with the people of Kenya because sisi ni watu ya kutumika. Sisi ni watumishi. So wananchi wakisema hiyo, we just align. So wewe kama uko na shida na hiyo agenda, you have to talk to the people of Kenya and convince them. Mimi niseme, nimesikia rais siku alikuwa na show anasema ati mimi hakuna kazi nilifanya Kenya, that I was very incompetent, I was very tribal. Mimi nataka niseme kama kuna kazi yote ambayo imefaulu ni kazi mbili ambayo mimi nilifanya. Mambo ya kahawa, mimi ndio nilisimamia coffee reforms mpaka for 2 years nikaita coffee conference 2023 pale Meru, nikang'ang'ana na hii macartel nikarekebisha. Wa leo farmers wamepata between 120 shillings to 180 per kilo. Hiyo kazi mwenye kufanya ni mimi nikiwa kwa ofisi. So unaona hii wajumbe yake wanazunguka kila pahali wakisema ati rais alifanya. Mliona yeye akifanya kazi ya kahawa? So mimi naomba wewe William Ruto na watu yako, hiyo kazi nilifanya msiharibu. Hii bei msiharibu, iteremuke. Muache pahali nimeifikisha or improve it. Kazi ingine nilifanya ilikuwa ni kupigana na pombe ya kulevya. Nilipigana, msikupigana? Ilikuwa imeisha, haikuwa imeisha? Imerudi, haijarudi? Hiyo ni kazi nilifanya nikisaidiwa na mke wangu Pastor Dorcas, tukafaulu. Vijana wakakuwa wasafi, wakawachana na pombe, wakarudi nyumbani, watoto wakazaliwa. Rais wakiwa na Mr. Yesa wamesema pombe irudi, ati ndio vijana wetu hapa kwa mlima wakufe. Sasa niseme nyinyi kazi gani mumefanya? SHA mumeangusha, university mumeangusha, kila kitu mumeangusha. Kazi mbili ambaye inajulikana kufaulu ni hiyo mbili. So please, mkizunguka mseme kazi yenu, mseme kazi yenu, na muambie watu hata kama umekuja na pesa na magunia, why is there no medicine kwa hospitali? Because hakuna haja mletee watu pesa na magunia alafu wakienda hospitali hakuna dawa, na ile watu mnapatia ni watu wachache, wengine wote wamekwama, wako pale. So mimi ndio nimalize niseme mambo ya IEBC, msijali. The Supreme Court 2013 ruled that the polling station result is final. Hiyo ndio ya maana. Wale watu wako pale IEBC kazi yao ni makarani ya tallying, kufanya addition na calculator. Mlipiga ngapi? Mlipiga ngapi? Inaunganishwa. So there is no problem. What is important ni Wakenya wajiandikishe. Ma-Gen Z mpo? Nyinyi ndio tegemeo la Kenya. Tafadhali Gen Z na muomba muende mchukue vitambulisho, mjiandikishe kura. Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. The Gen Z are the ones who will sort out this country. So wacha tujiandikishe, tuchukue kura, tukue tayari. Hayo maneno imeendelea kotini. I won't really to say. I will let the lawyers do what they are good at. I want to focus on what I'm good at. It's mobilizing the people of Kenya to liberate this country. That is what I want to focus on. But the truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. And the framers of the 2010 Constitution created four levels of judicial intervention: the Magistrates' Court, the High Court, the Court of Appeal, and the Supreme Court. So that if you don't get justice in one of the levels of intervention, kama hupati justice pale Magistrates Court, utapata High Court. Usipopata hapo, utapata Court of Appeal. Usipopata hapo, Supreme Court. In those four courts, somehow, we have judges of integrity who will be able to give justice not only to Rigathi Gachagua, but to the people of Kenya. So hao mawakili wetu waendelee huko kotini.
Sisi tunaendelea kuunganisha watu wetu. Na mimi I want to assure you the people of Juja, hii maneno iko sawa. Hii uchaguzi inakuja iko sawa. Tuko hapo, si niko hapo, si Kalonzo wako hapo, si Eugene ako hapo, si Martha Karua ako hapo, si Matiang'i yako hapo. Sisi tutaketi, si mimi niko, si niko, si munanijua, si hii mtu ananielewa vizuri. Sisi hatuwezi kosana. Sisi tutaketi tutoe mtu mo. Kama ni mimi nitatolewa, si mtu nitapeleka kama baisikeli ya kuibiwa. Eh? So na tunasema we'll agree. Kama ni mimi au wengine wote wataniunga mkono. Ikisemekana si mimi ni Kalonzo, sisi yote tutamuunga mkono. Ikisemekana si mimi si Kalonzo ni Wamalwa, sisi yote tutamuunga mkono. Isiposemekana, ikiwa sisi yote ni Martha Karua, sisi yote tutamuunga mkono. Ikisemekana sisi sote ni Matiang'i, sisi tutamuunga mkono. Bora tutoe one. Hapo mko tayari? Mtu mmoja peke yake. Na hao wanaomba Mungu ati tukosane, na nyinyi muombe Mungu tukae pamoja. Mnaona kama Mungu atasikiza nani? Eh? Mungu atasikiza nani? Mtatuombea? Mtuombee tukae pamoja, so that we restore this country. We liberate this country. We have a job to do. Na mimi niseme gũkũ kĩrĩma, andũ a kĩrĩma mwĩ gũkũ, mũndũ ũcio gũkũ ndakanone nginya agent thĩinĩ wa gĩtuo akũrũgamĩrĩra kura ciake. Nĩguo nĩ mũgokĩra tene thaa cigana? Eh? Thaa cigana? Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũikaragĩria mũndũ gĩtĩ, na no ithuĩ tũkamwĩra eke atĩa? Mũrenda athiĩ na mbere gũikarĩra kana okĩrĩrie? Koguo njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ, mũndũ ũcio ndagatũkue wana, nĩ atũhenirie. No atũhenie rita rĩa kerĩ, no tũcokie kara harĩa karũmĩirwo. Andũ aitũ ũngĩtahĩka we no ũrĩe matahĩko. Koguo ararehe mbeca cia boda boda, inyuĩ kana cia boda mũrĩe mbeca icio. Ararehe cia mama mboga mũrĩe mbeca icio. Njogu ndĩgathikwo na kĩ? Na mũguongo, tondũ ũguo nĩguo andũ agĩ maikaraga. Koguo niĩ njuge nĩ twakena mũno, ndikwenda gũkĩria hau. Kĩama gitũ rĩu gĩ tayari, tondũ mahĩtia marĩa twekire nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari yake yene. Rĩu ngari itũ ĩ tayari, inyuĩ mwĩ tayari? So hii wiki hii nitazindua chama chetu cha kisiasa, na baadaye tutafanya sherehe kubwa sana ya launch. Mtakuja na hiyo chama ndio yetu. Tunajua huyu Ruto amepanga chama ndogo ndogo, mahwilbaro ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow. Ametengeneza mahwilbaro mingi sana. Hata atajaribu kusimamisha tu marais huko hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Turamuonera itini. Sisi hatuwezi kubali, huwezi gawa sisi. Chama watu wanajua chama yao na candidate wao watajua. So wewe ukileta candidates wagawe kura zetu, tunakujua na tunakuonea mbali. Kwa hivyo mimi sitaki nipite kutoka hapo. Mnataka Mama Boys amsalimie? Kuja Mama Gachagua.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nipungie mkono. Bwana asifiwe. Our Bishop, Baba Askofu na Reverend and your spouses, kanisa yetu ya Full Gospel, our leadership, the People's Deputy President and the leadership wale wamekuja. Bwana asifiwe tena.
Today we have been taught a very good lesson. Na tumeambiwa kuna mama mmoja ambaye alichukua mtoto alikuwa anaitwa Musa. Ebu angalia mama yule ako karibu na yeye umwambie Happy Mother's Day. Angalia mwingine umwambie Happy Mother's Day. Mothers are very, very important. Semeni mama ni muhimu sana. If there is somebody who has been born of a mother, I want you to look on one side and tell the other person, Happy Mother's Day. Wale hawasemi hamujazaliwa na mama. Nimesema if you are born of a mother, look at your friend and tell them Happy Mother's Day. That tells you how significant a mother is. Every one of us has been born by a mother. And you know, a mother's work is to transform. She is supposed to be a changing agent. Sema mother is a changing agent. Sema mother is a transforming agent. That is why we have mothers, mother tongue, mother everything. And therefore today, I stand here as a mother to speak to my children and to my boys particularly. Do not allow yourself to drink, to take drugs and die, because many people are looking into ways of making our communities extinct. A cry of a mother today, sema the cry of a mother. The cry of a mother is justice to our children. Say the cry of a mother is justice to our children. Is justice to our communities. And justice that brings economic growth. God bless you.
Asante sana. Huyu Koimburi anapeleka nyinyi mzuri, anapeleka nyinyi mzuri. Amesimama na ukweli wakati ya finance bill, and that is what a leader does. You listen to your people and obey what they tell you, because sisi ni wafanyikazi na huwezi bishana na wale watu ambaye wamekupatia kazi. So Koimburi, congratulations, endelea. MCAs tuendelee. Let us continue listening to our people. Waheshimiwa, tusaidie hii kanisa. Yeah?